Kula wanaita huku loto hayaone sasa.
Mimi nataka nikuulize, kwani hao wanaambiwa bwana nani hizi habari?
I say.
Wanaambia nani binadamu unaweza.
Dada Batuli, habari yako?
Ndio mimi niko live. Nzuri.
I say, mama sogea kidogo tukuone basi.
So, mimi nataka kanyaga bila viatu. Maana kanyaga na viatu utambua hapa umevi.
Nimechoka na nyie. Mie niko ndani na mwaga maji yangu ya baraka, navunja nguvu za giza nilizoletewa hapa nyumbani kwangu, nikalazimishwa mimi nivuke, nikamwambia mimi sivuki.
Eh. Eh.
Lakini waandishi wa habari, mimi nimevuka na ninavuka tena na nyie mnione.
Okay.
Mie mzima,
Hajaweseka umama yuko live.
Mm.
sijapata hata lile degedege, sijalipata.
Eh. Mm.
Wala kusikia kichwa kinaniuma wala tumbo wala mguu.
Mm.
Bikambili mie mzima wa afya.
Le?
Niko fiti ngangali. Mtoto mwenzio mkubwa mwenzio. Mimi navuka tena kwa mara ya pili.
I say
Mwanangu huyu hapa. Jamani, sijadondoka wala nini.
wala kudhurika.
Lakini kazi iliyofanya hapa maji ya baraka tu.
Okay, sawa sawa.
Niliyovunja nguvu zote za giza, ila alichonikusudia mimi basi kimrudie yeye
Mm. Kitamrudia yeye.
Kisha mrudia mpaka hapo na huyo mjomba wake
mwenyewe.
Mm.
atatafuta nauli ya kurudia.
Okay, sasa dada Batuli, siku ya kwanza linatokea hili, mjomba anakuja hapa, mimi nilikuwepo hapa na mama pia alikuwepo, alikuwa ndani, kamwagiwa hayo maji na akaambiwa haruhusiwi kutoka kabisa. Wewe ulikuwa wapi?
Kiukweli ndugu mwandishi, kuna sehemu nilienda ya mambo yangu binafsi.
Mm.
Unajua mambo ya shule sasa hivi watoto hapa na pale na maisha hapa na pale.
Eh. Eh.
Ila leo niko zangu huko kwangu, mama akanipigia simu.
Mm. Mm.
Batuli uko wapi? Nikamwambia mama niko kwenye mambo yangu ya hapa na pale, si unajua kuna biashara nataka nianze.
Ndio.
Njoo. Mimi sijauruka ule unga mpaka uje nitoe maji ya baraka nimwage.
Mm.
Naja hapa namkuta mama anakemea anamwaga maji.
Ndio hii asubuhi sasa hivi umekuja ndo namkuta anakemea.
Anakemea, karuka ya kwanza, karuka ya pili, karuka ya tatu.
Mm.
Akaniambia naye mwanangu, kwa sababu ulishaita mwanga, ruka na mimi nimeruka tena, nimezidi kukanyaga unga wenyewe huo ulomwagwa na madawa yake.
Eh. Na unakanyaga kabisa, huogopi.
Na kanyaga hata siogopi. Maana maji ya baraka ashamwagwa. Unaogopa nini tena? Hivi kweli Latifa jamani, ifi yangu nakuwa hivyo?
Mama, siku ya kwanza ulishindwa kuruka hapa.
Mimi nimechoka mwanangu. Kwani mwanao uko vile?
Kwa nini umeshindwa kuruka?
Nimeshindwa kuwa kwa sababu zangu za msingi.
Ehe.
Labda muelewe.
Mm.
Hii ni historia, sio maigizo.
Mm. Mm.
Sawa, useme labda naiti.
Mm.
Hapana.
Mm.
Lazima uichunge nafsi yangu kwanza.
Mm.
Yule mimi nina ugomvi naye.
Ungekufa wewe.
Mm.
Kama nina ugomvi naye, ndio anakuja kunimwagia huu unga usembe hapa mlangoni kwangu.
Mm.
Najua alichonuiza huko yeye na babu yake mpaka uje kwenye mlango wa mtu.
Mhm. Mm.
Tena una nguvu ya kumwaga kabisa.
Una nguvu gani, una ujasiri gani wa kujiamini kwamba unaniweza mpaka mtu je nimwagie mlangoni? Nikashindwa kuvuka. Nimeshindwa kuvuka kwa sababu nisije mimi nikavuka kile kilichonuiziwa mimi kikaja kikanikuta.
Okay. Mm.
Tayari si ulisema yule mchawi, kumbe tayari
Eh.
Yale yale.
ushaniloga mimi. Aje mlangoni kwangu bila busara wala hekima.
Okay, sawa sawa. Mm.
Kwa maana hiyo ndio maana nilimwambia sivuki mpaka niite ndugu zangu, aje watoto wangu.
Yes. Mpaka waje. Mm.
Alionikimbilia ndo huyu mwanga mwenzangu uzuri.
Mm.
Anafika hapa anastuka, mama vipi? Namwambia mwanangu, hii ndo kazi, unga usembe umemwagwa huu. Aliyekuja kumwaga Latifa na mjomba wake, lakini tayari niko dirishani nafanya usafi, naangalia hivi na kunguta pazia, naona kivuli cha watu wawili, naangalia vizuri na penyewe
Uliwaona.
Mm.
Basi hapo mama, mimi napata jibu.
pazia.
Mimi napata jibu kwamba Latifa anapata pawa kwa mjomba wake. Kwa sababu kama kaweza kuja naye hapa nyumbani, wakamwaga, wakaja wote, ina maana Latifa anatumia nini? Ana pawa ya nani? Ya mjomba wake.
Ya mjomba wake.
Umenielewa? Na ndio maana hata kule kwa mwanzo, umenielewa?
Oh.
Kulimshinda kwa sababu ya mambo haya haya. Elewa naona mama yake mko na ambao huko wa zamani alikuwa naye hajapoa.
Konda analeta kwetu.
Mpaka wakitana mafrimason sijui mani wanajua wao wenyewe. Na chingine unakumbuka alisema kauli kwamba mnanirudisha nilipotoka, nilishacha mambo yangu ya uchawi. Ina maana uchawi kafanyaje? Kaurudia.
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 Ah.
Sasa wewe hiyo siku ambayo hujatoka pia umefanya vizuri shoga.
Sikutoka, nilijiongeza.
Umefanya vizuri mama, kwa sababu ile yani ungefanya mweleka mmoja ungekuwa kule, ungekuwa tena mwanga.
Sikutoka kwa sababu yule mtoto nilishamwona mchimvi. Tayari nimemwaga. Kumbe wamekuja kunimaliza wao. Niwaambie mimi sivuki. Lakini saa hizi mwanangu nimechukua maji yangu nimemwaga.
Mimi naona kama maji umemwaga madogo. Haya maji umemwaga madogo.
Nimemwaga saa hizi mimi navuka.
Haya maji madogo.
Na nimevuka. Sikudondoka, sikupata degedege wala kifafa, yani ugonjwa wowote.
Sasa manyaunyau walikuwa wanasema analetewa na nani? Kama sisi kama usembe wao wanakuja kumwaga tumemwaga wenye baraka wote wazima tumejaza ki.
Ana matatizo yule binti. Ila haya yote katafuta mwanangu Alex, mwana kulitafuta mwana kulipata shauri yake. Maana kama kulishwa kalishwa.
Sasa amekifanya.
Alex anajua kila kitu, ila Alex alichoniambia, mama we mzazi, hebu jaribu kustahimili.
Yeah. Mm.
Kwa sababu huyo mtu ukae naye nyumba moja, wewe una kwako yeye ana kwake.
Ndio. Mm.
Hebu nivumilieni kutokana na mitihani ya kazi.
Mm. Ndio, ndio.
Mimi nikisharudi huko nitaweka mambo sawa. Na ndio maana tangia awali nilikuwa nasema nahitaji kikao cha familia ya kwake na ya kwangu.
Okay. Mm. Mm. Yes.
Sawa?
Mm.
Ili nimchukue na mwanangu, ina maana saa hizo yupo.
Mm.
Na kama mwanangu bado hajarudi, aje yeye na familia yake, na mimi nichukue watu wawili wakubwa wenzangu, tukae tuyatengeneze.
Mm. Ndio, ndio. Okay.
Lakini cha kushangaza watu wawili wakubwa au ndugu zake ndio kuniletea yule mganga kienyeji kumkutana na mwaga dawa. Hivi jamani, hapo pana suluhu au pana kuendeleza tatizo?
Ase, kwa kweli mambo yanaonekana ni magumu zaidi.
Hivi leo Batuli fi yako kwa staili hii anaifanya, kalipata la kulipata, na ile mimba atamtafuta mchawi, kama sio mchawi ye mwenyewe.
Bika mbili. Mchawi na mjomba wake wanashirikiana.
Ye mwenyewe na mjomba wake ndio wanga, kwa sababu hicho anachokifanya zindiko hilo nalijua lina uzito gani?
Ila mimi nasikitika sana Latifa kuwa na mambo kama haya.
Hapana, kwa kweli nimechoka.
Dada mzuri, dada mwenye muonekano, usokaa ukaangalia maisha yako. Maisha yako juu ya mambo ya ushirikina sio mazuri.
Na mwanangu atakuwa hana hata maendeleo. Pale ulibakia mdomo tu, lakini maendeleo Alex kuvuka tu yule itakuwa mtihani.
Lakini mama, unajuaje kama hii dawa ni kwa ajili ya kukuloga wewe? Kwa sababu yeye alisema kama hauna shida vuka. Wewe ulishindwa kuvuka mpaka uje umwage maji. Unajua kama unatuacha ndio.
Yaani shida, nikwambia kitu, sisi tunaishi Uswahilini.
Mm.
Maisha ya Kiswahili tunayajua tuzedi.
Tuzidi, yeah.
Mwandishi hujakaa Uswahilini.
Mm.
Si umeshanielewa?
Mpaka sasa.
Wewe una ujasiri wa aina gani ukamwage dawa kwenye nyumba ya mtu, kwenye mlango wa mtu?
Mm.
Una ujasiri wa aina gani? Una heri wewe?
Hapana.
Una zuri wewe?
Hapana.
Kama una zuri, kwa nini usifuate yale tuliyokubaliana? Aitwe Alex, niitwe mimi, waitwe familia yangu, na wewe ita familia yako, tukae kikao kwa pamoja
Mm. Yeah. Mm.
Kwani mami, ngoja nikuulize.
tuyatengeneze. Leo kwa nini ukakimbilia kumchukua wewe mjomba wako kumleta hapa na ushirikina wako? Kuna kitu gani hapa?
Kwani mjomba wake alivyomuita mama, sina maana Sulumi nikajua kama mjomba kaja, ifanyike.
Na wewe ndio uling'ang'ania kweli, tukae watatu, tukae watatu, bado mtu ana mambo kama haya, mnakaa watatu mnakiongea kitu gani?
Okay, sawa mama. Sasa imeshatokea hili na umeshamwaga maji yako ya baraka, sasa hivi tutarajie nini sasa?
Mimi kwangu uzima, sijui msikilize majibu kama kweli
Uzima kama
Mm.
hii dawa ina heri.
Mm.
Kwa sababu mtu anapoweka zindiko, kama mimi sio mbaya sizuliki, na hata kama yeye ana nia mbaya hazuliki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kati yetu sisi kweli mmoja ana baya, basi jibu hapa litapatikana.
Mm. Okay, sawa sawa.
lingepatikana hapa hapa kwanza.
Litapatikana hapo hapo, atajulikana nani mkweli, nani muongo.
Hapa hapa.
Mimi nishavuka mzima. Kwa hiyo naye kama iko safi, ina maana yule babu si alisema aliyekuwa mzuri yoyote kitu kimzuru, aliyekuwa mbaya yoyote, kama mnanukuu na mnakumbuka kwa usemi wake, basi atadhurika.
Basi. Mm. Eh. Mm.
Kwa tusikize majibu. Kama naye akiwa mzima, basi wote tuko safi.
Kwa walipomwaga wakaondoka.
Ah.
Tukae chini tuitafute suluhu, maisha endelee. Walipomwaga mwanangu hapa, mimi timua. Fukuzilia mbali.
Na.
Mjomba yuko live katoka kijijini na nguvu zake zote.
Fukuzilia mbali. Aya.
Mama Batuli, tumeona umemwaga maji. Hayo ni kweli maji ya baraka au ni na wewe pia una vitu vyako ambavyo umefanya? Kwa sababu hiyo kauli ya kusema kwamba yatamrudia kidogo na walakini ndani yake.
Haya maji ya baraka ndugu mwandishi.
Yaani mwandishi wa habari, tangia siku ya kwanza nilisema ndani nina maji ya baraka. Wakaniambia yatoe. Nikamwambia siwezi kutoa.
Mm.
Siwezi kutoa.
Mm.
Siwezi kutoa. Bahati nzuri au mbaya, mwanangu nimewasiliana naye akaniambia anakuja. Nikaona wala sio shida, sababu mwenyewe najiamini, ngoja nichukue maji yangu nimwage. Mwanangu anaingia, mama vipi, kama ulivyoona maji yangu mimi pa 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 nimemaliza.
Basi sawa mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa. Endelea kufuatilia, ngoja tumtafute Latifa tujue nini kinachoendelea.
Kiukweli mambo ni mazito.
Asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Kila siku haipatikani suluhu.